Tunawashukuru sana kwa mchango wenu wa kuchangia kulipa kodi kwa nchi yetu. Lengo la tuzo hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari, ni kuwashindanisha walipa kodi ili kila mmoja aone fahari na yeye apate tuzo, na katika kufanya hivyo wanachangia mkoa na wanachangia nchi yetu. Nitoe wito sasa. Ulipaji kodi kwa hiari maana yake ni kulipa kile unachopaswa kulipa bila kukwepa. Sasa mkoa wa Ruvuma ni moja kati ya mikoa 33 ya kikodi ya nchi hii, na umekuwa ukichangia vizuri. Kile tunachochangia hapa kinajumlishwa kitaifa, kikijumlishwa ndio tunapata makusanyo ya nchi nzima. Ninayo furaha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, licha ya walipa kodi waliopo Ruvuma, lakini tuna walipa kodi wakubwa ambao wako kwenye idara za walipa kodi wa kati za kitaifa, wanatoka Ruvuma. Kwa hiyo mkoa hautoi tu, hauchangii kodi, unachangia na wale wakubwa wanaofanya biashara za makaa ya mawe. Kwa hiyo ni mkoa potential kwetu sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania, na tutaendelea kuuenzi, tutaendelea kusaidia ulipaji kodi wa hiari kwa njia mbalimbali zikiwemo, nimewaambia leo akiwemo mwenyekiti, tutasaidia kuwe na usawa katika kulipa kodi, na nimemwomba mwenyekiti kwa kushirikiana na walipa kodi tushirikiane kupambana na wachache wanaokwepa kulipa kodi. Na ukwepaji kodi upo wa njia nyingi, mojawapo ni kutojisajili kulipa kodi. Tumeambiwa, mwenyekiti amezungumza, tuongeze wigo wa kulipa kodi. Kuongeza wigo wa kulipa kodi maana yake tunapambana na wanaopaswa kujisajili lakini hawajajisajili. Nashukuru ushirikiano unaotoa kwa mamlaka yetu, na nimepata uthibitisho kutoka kwa mwenyekiti wa wafanyabiashara na wafanyabiashara kwamba tutashirikiana ili kuongeza wigo, na tuna potential kubwa kwa mkoa wa Ruvuma kufanya hivyo. Lakini lingine ni wako wachache wanafanya magendo. Tuna maeneo ya Mbamba Bay na maeneo mengine ya boda wanafanya smuggling, tutashirikiana. Lakini wapo wengine hawatoi risiti, na wanaotoa risiti wanatoa za value ambayo ni ya chini. Tutaendelea kutoa elimu ili walipa kodi na wananchi wa mkoa wa Ruvuma waone fahari kudai risiti wakijua wanachangia maendeleo ya nchi yao.
Mkoa wa Ruvuma, wafanyabiashara na wananchi wako tayari kwa 100% kutoa kodi, na hilo halina mashaka. Uvukaji huu wa malengo ni kiashiria cha utayari wao. Lakini la pili, niendelee kukuthibitishia Kamishna Mkuu, kama na wewe ulivyotangulia kusema kwamba mkoa wa Ruvuma una potential kubwa, lakini changamoto ninayoiona hatujaziainisha vizuri hizo potential zilizopo ili zikaweze kuongeza wigo wa ukusanyaji kodi. Ukiangalia kuna sekta ya kilimo ina wakulima wakubwa, wakati na wadogo, lakini kuna wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, lakini kuna sekta ya madini, kuna sekta ya uvuvi na ufugaji. Tukiweza kuziainisha vizuri sekta hizi zote zilizopo ndani ya mkoa na tukazitengenezeshea mazingira mazuri na wezeshi, Ni wazi hili lililosemwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara la kuongeza wigo linawezekana bila mashaka. Ndugu washiriki, naamini sote tunatambua umuhimu wa kulipa kodi. Kama kuna mabadiliko makubwa mnayoyaona kwenye taifa letu kwa 100% au 90 plus kwa sasa yanatokana na fedha zetu wenyewe, miradi mikubwa inayotekelezwa, miradi ya kimaendeleo inayotekelezwa. Hiyo ni kiashiria tosha kwamba sekta ya kodi imejipanga vizuri, watu wanalipa kodi bila shuruti, na ndio maana maendeleo haya yanatokea au yanaonekana. Hivyo niendelee kusisitiza na kuwakumbusha wafanyabiashara wote wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha mnazingatia mambo yafuatayo. La kwanza, kutoa na kudai risiti sahihi, kwani hapo ndipo serikali hupata mapato yake kwa kila risiti inayotolewa. Na kama nilivyosema, tayari serikali kupitia Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kuchukua changamoto hizi. Ni imani yetu zikiwafikia mtazifanyia kazi ili tuweze kushirikiana vizuri. Lakini lingine kwa mamlaka ni kuendelea kutoa elimu kwa walipa kodi wetu, ikizingatiwa kuwa idadi ya walipa kodi walio wengi wanakosa uelewa wa kanuni, taratibu na sheria, na kwa maana hivyo wanahitaji elimu ya mara kwa mara.